Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa nsioze. Ebane, kama ulikofahamu leo nataka nikujuze umchongo. Kuna mtoto mmoja Hawa Mayoka, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye aliwahi kusaidiwa na Diamond Platnumz siku za nyuma kidogo hapo. Kuna mtoto mmoja alimpata kipindi hicho, na huyo mtoto ilikuwa inasemekana kwamba ni wa Diamond Platnumz. So wataalamu wengi wa mambo wakaanza kumpigia hesabu kwamba naye pia ni mtoto wa Diamond, hadi ikafikia hatua mama yake Diamond akaenda nyumbani kwao, I mean nyumbani kwa kina Hawa, akupeleka nguo za mtoto na vitu kama hivyo, akijua kwamba yule mtoto ni wa mtoto wake Diamond. Kumbe ilikuwa sio, na Hawa akawa mkweli kabisa, akasema kwamba bana, yule mtoto sio wa Diamond na vitu kama hivyo. So alikuwa mkweli, lakini angekuwa mdada mwingine sidhani kama angekataa hiyo nafasi. Pia siku ya jana nilikupa taarifa kwamba Hawa amechora tattoo yenye sura ya Diamond Platnumz katika sehemu yake nyeti, sehemu yake ya kifuani. Bane, naomba nisiongee sana, msikilize hapa Hawa akitoa ufafanuzi wa huyo mtoto ambaye ilikuwa inadaiwa kwamba ni wa Diamond Platnumz. Ndio huyo ambaye unamuona unamtazama hapo, ni mkubwa kuliko hata Princess Tiffah. So right now kama Hawa angempatia huyo mtoto Diamond, tungekuwa tunasema au tungekuwa tunajua kwamba Diamond ana mtoto mkubwa tu zaidi ya Princess Tiffah. Ebane, naomba tumsikilize hapa Hawa Mayoka akieleza kwa nini hakusemaga kwamba yule mtoto ni wa Diamond na kwa nini alimpata mtu mwingine wakati kipindi hicho sisi tulikuwa tunafahamu kwamba alikuwa na mahusiano na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Je, ni kweli walikuwa na mahusiano au sio kweli? Amefunguka mambo mengi sana hapa wakati akipiga story na presenter wetu Kevin Kamsache.
Kimbia.
Ndio.
Sio bwana Ruqayya.
Mtenda kunyima kitambi zake.
Mambo. Eti dada. Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani vile?
Ruhaya.
Ruqayya. Hiyo Kiarabu.
Dada wewe.
Mbona mtoto fanana na nini huyu?
Kafanana na wewe, wewe unaona kabisa ngozi zenu sawa.
Eti wananzengo. Huyu si nani kabisa huyu nanilio jamani eh?
Dadi.
Nanilio huyu. Mtaji.
Mtoto kafanana na mimi bwana.
Eh? Eti unamjua Diamond? Unjui?
Hata kumchanganya wewe kwa mtu ambaye anampenda.
Niambie basi dada. Hamna. Nataka nitajie nyimbo yake anayoikubali. Eti dada, unapenda nyimbo gani ya Diamond hapo?
Mwambie. Mwambie nyumbani. Mwambie. Mwambie.
Niambie mtoto mzuri. Eh?
Mwambie. Mwambie hapo uondoke ukacheze. Hataki bwana mwenzio anasikia aibu bwana mtoto unajua.
Kuna 500 hapa, nakupa 500 ukanunue nini? Ananunua nini hizi zinaitwaje hizi?
Basi nenda.
Kaukau.
Mwacheni bwana mwanangu.
Ah, ila umefanana naye kiaina alafu kama kabaiti bite hivyo. Kama
Kavana wewe. Wewe unajua rangi yako.
mimi jamani.
Katika ile video ya Nitarejea pale tulikuwa hatuna mahusiano wakati tunafanya video.
Okay.
Katika audio kweli. Ila katika kulipana na hata nyimbo yenyewe sisi tulijifanya kimapenzi mapenzi. Kwa hiyo kuhusu kulipana. Pale tunaongeaje kuhusu bei yani kwanza hebu na wewe mwenyewe nisaidiaje? Yani nisaidie tu kwanza. Tunaongeaje kuhusu bei ya sasa? Hata majina yenyewe kwa hata majina yenyewe kwa yamebadilika kipindi kile kwa sio. Njoo tufanye kazi hamna. Baby. Unaanzaje kumpisha baby? Bana sana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Yeah. Yeah, tulifanya tu na yeye mwenyewe alisema kwamba unajua Diamond anajituma sana, anajituma toka zamani. Akasema unaimba, tufanye kitu hichi utapata njia fulani ambayo wewe itakufanyia vitu fulani katika muziki wako. Naamini kabisa wewe utaendelea kuimba. Nikamwambia sasa niliimba lakini nilikuwa sikujua alichokuwa anakimaanisha. Kumbe mwenzangu akawa na focus moja kwa moja, yani jamaa hataki kuachia unajua. We! One trend boy. Katika mahusiano yetu sisi kipindi kile, ila sipendagi sana kuzungumziaga kuhusu mahusiano yetu kwa sababu yeye tayari yuko na mahusiano na sio vema sana, ila haikuwa kama Haikuwa kama vile ambavyo watu wanaichukulia kwamba huyu ni Chibu kwa sababu yeye wanamfahamu na wanafahamu historia, lakini sio yeye kwamba yeye yani mimi nilikuwa ndo naanza anza vile mapenzi sijui hivi na hivi. Unajua kipindi ambacho unaanza bado haujajua nitaenda kutulia hapa, haujawa uko serious sana. Na kwa hata kama mkiachana, sawa, unaweza ukachukulia hasira fresh tu, lakini ile zile zinazokuja zile unasema sasa mimi niko serious kabisa, mimi namtafuta mtu sasa, huyo namtafuta mtu serious, huyo anakuja kukukorogea mambo hapo, ndo shagala bagala unaiona hii hapa hii. Yeah, ndo kilichotokea, lakini sio yeye alisababisha hivyo.
Hiyo inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kutokana na nilivyokuwa naumwa, yani kutokana na matatizo yangu yote nimeyakusanya yote, yalipomalizika yalimalizika, na huu ndo ukumbusho wangu ambao mimi nimeweka. Binadamu sisi hatujakamilika. Actually sijui wewe mwenzangu kama umekamilika. Mimi binadamu sijakamilika. Naweza nikasahau, nikasema mimi naweza nikasahau, mimi binadamu sijakamilika. I want to do something na nahitaji kuweka kitu hiki ili kinikumbushe zaidi. Yes.
Ni mchoro wa nani? Mbona kama mchoro wa Diamond huo? Sio picha Diamond.
Amna bwana.
Kweli?
Kwe.
Mbona kama naona nini hapo? Eh?
Nani?
Mchoro gani huo?
Huu ni mchoro bwana, hii ni tattoo.
Mbona kama Diamond jamani, au macho yangu hayaoni vizuri.
Bwana mimi chiki kijicho chake kina mayao bwana. Noma sana bwana, mwacheni tattoo wangu, mwacheni.
Okay.
Cheka na mzungu, yaani mgumu sana hivi. Nimeanza kazi za muziki ndo naona hivi, kabla mara kwanza nilikuwa nasikia ni shy, ma interview manini, lakini da itabidi tu nifanye. Lakini mimi sio mpenzi sana wa hizi picha. Nijirekodi kwanza nguvu. Kwanza unapata nguvu wapi? Wale wanapata nguvu wapi kujirekodi unajua?
Gigi anasema kwamba ukiwa kwenye nini yale, kwenye yale maeneo yani akili inaama yani.
Yaani ndio hivyo, na mimi mwenyewe nafikiriaga yani mtu unapataje nguvu yani ya kusema sasa ngoja ngoja nibonyeze katika sehemu ya kurekodi ta.
Fikiria hadi akili inaama yani unaona basi ukiachana na wewe
Huyu anakuwa na akili nyingi sana kama mpiga gita. Mpiga gita unajua akili inagawanyika. Mimi nilikuwa siko katika industry ya muziki unajua. Mimi ni msanii lakini nilikuwa siko katika industry ya muziki. Nilikuwa sifuatilii, haki ya Mungu, I swear. Nakwambia kweli mimi nilikuwa sifuatilii muziki. Mimi mwenyewe ndo kwanza sasa hivi naanza. Nahitaji wewe ndo uniambie. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Fanya hivi. No, sio mjanja sana, ni kweli. Mimi sijui kweli. Sijui ndio maana nimeanza sasa hivi. Kuna mtu alinitoa nishai Instagram, akaniambia wewe bwana, nyimbo gani hizo? Njoo tukuandikie nyimbo. Nyimbo gani hizo? Nyimbo zishapitwa na wakati. Kisa nikasema kumbe nimetoa nyimbo ambazo tayari yani hata hazipo, muziki umebadilika sana. Na nikaangalia wenzangu wana bang sasa hivi wanafanyaje? Mimi nimekuja vile yani kama mimi hilo swali siwezi kukujibu.
kwa mtazamo wa hapa hapa. Kwa hapa
Hasa na kwa kule sijafuatilia, sijui ni kitu gani ambacho wenzangu wanakifanya, wanafanya sana ndo wanaweza kufika mbele au sijui kitu gani, mimi sijui, sijaelewa. Hilo swali ukikutana tena siku nyingine ukiniuliza nalifanyia kazi. Tukikutana tena siku nyingine najua tutanitafuta.
Okay.
Naliweka Instagram. Hatari. Mambo ya utimu, mambo ya utimu noma. Mambo ya utimu yanaathiri, yani wa huku wa huku wa huku wa huku noma sana.
Hazisaidii kupush muziki wetu au labda ni ishara kwamba muziki wetu unakuwa?
Unasaidia kwamba kila mtu anajiona nguvu zake ziko wapi. Unajua? Kila mtu anaona nguvu zangu mimi zi hapa, nguvu zangu. Yaani kiubabe ubabe, yani sasa hivi tumekuwa wababe. Noma. Yeah, zinasaidia kwa sababu sasa tukiwa kitu kimoja haitoweza kunani, haitoweza yani sijui inakuwaje.
Unamwambia nini Harmonize?
Kila mtu ana cha kwake.
Unamwambia nini Harmonize ambaye sasa hivi ninavyozungumza hayupo tena WCB?
Sina cha kumwambia mimi.
Una kabisa cha kumwambia?
Nitamwambiaje? Ngoja nikwambie, binadamu akishaamua cha kwake, mimi sijajua anawaza nini, sijajua kinachoendelea kama ni kweli au kama ni wengine wanasema hiyo kiki hiyo. Hiyo si kitu gani, ona wazugeni maboya hao, si kitu gani, unajua naingiaga Instagram nakaa macho yamenitoka kabisa na ganda. Hasa vile vitu vinakuwa vinachanganya, yeye akwambia uongo, si kitu gani, akwambia kabisa kweli ndio katoka, akwambia hata birthday yake je, hajamposti nani bosi wake ndio kitu gani kitu gani, maneno kama hayo, unaona hao wananizibua masikio, unajua ukiangalia unaona Mwenzangu hayanihusu Kwa sababu kama katoka saa kama mwenyewe binadamu bwana, mimi siwezi kujua anafikiria kitu gani, sijajua makubaliano yao, sijui kitu gani ambacho kinacho, yani kwa hiyo sielewi mimi chochote. Hamna, yani mwezi huu wa kwangu ndo wa mwisho ya mapumziko toka nimetoka kufanyia upasuaji. Kwa maana hiyo biashara yangu tayari nishaiandaa. Kwa hiyo mimi nitakabidhiwa biashara, sio pesa wewe. Nitakabidhiwa biashara yangu ambayo nitakayoichagua, nitawezeshwa vizuri, nitaweza kuifanya.
Tutegemee ndani ya muda gani? Yani mwaka huu, mwakani?
Soon, yani karibuni, karibuni. Naweza nikaa mwaka huu tayari mimi nikakabidhishwa, kwa sababu vitu vinaenda kiofisi, so nikawasiliana naye, nikakabidhishwa, nikaanza kuandaa mazingira yangu. Inaweza ikawa next year, album mwaka unaoanza, mimi hawa ndio huyu hapo anatambulisha biashara yake hivi na hivi. Kwa kila kitu kinaenda kwa hatua.
Tutegemee biashara gani labda?
Utakuja kuniungisha?
Ah, fresh. Bosi yupo hapa.
Unajua biashara gani fresh basi kama hutumii je?
Yaani fresh. Yaani fresh tu. Biashara gani labda?
Yeah. Hamna, nitakuja kuiona ni surprise. Nitakaposema hapo hapo nitakuja kuona.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.